Vita inakushambulia wewe
The fight that is struggling on you today is a fight of long time ago.
leo hii ni vita ya zamani sana. Ni vita ya zamani.
It's a long time ago fight.
Inafanya vita, mapepo yanafanya vita na wewe.
The demons are making fights with you.
Nikasema siku moja, inawezekana ulienda mahali, ulipofika pale mahali ukaanza kuomba.
And I say one day, maybe you went somewhere, and when you reached that place, and you started praying.
Ulipoomba ukaondoka.
When you prayed, you went away.
Ulipoomba pale uliupiga ufalme wa giza.
When you prayed on that place, and you completed the demon,
Mlete hapa. Mlete. Ulipiga ufalme wa giza. Ulipopiga ufalme wa giza, yale mapepo
and you fighted the spiritual, bad spiritual, and the demons.
ameharibu vitu vyako.
Nimefunga hadi uchumi.
Umefunga hadi uchumi.
Kwa nini aombe? Ananiharibia vitu vyangu. Namtafuta mpaka leo.
Unamtafuta wewe ni nani?
Nani mtoto mdogo kama huyo anifanye?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni mwenye nyumba.
Wewe ni mwenye nyumba. So, wewe ni mwenye nyumba.
Nataka nimuue.
Wewe ni mwenye nyumba.
Namuua ndio. Namuua.
Mahali ambapo anaishi.
Mume wake nilikuwa nimemfunga.
Aha.
Nafanya kama chuma ulete.
Aha.
Amevuruga hadi urafiki wangu.
Amevuruga na nini?
Urafiki.
Wa nani na nani?
Mimi na mume wake.
Wewe na mume wake kwenye nyumba anayoishi.
Alikuwa anakaa kwangu.
Alikuwa anakaa kwako. Sasa hivi amehama.
Ndio.
Kwa hiyo unamfuatilia kutoka mahali ambapo alishawahi kukaa. Okay, ninaamuru kwa jina la Yesu na utuma upanga kwako wewe mwenye nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Nimfanyeje mwenye nyumba? Ninakuamuru kufa wewe mwenye nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Binti uwe hai. Sema amen.
Amen.
Binti sema amina.
Amina.
Ulikuwa unaishi wapi? Sogea hapa. Ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi wapi? Zakiem. Kuna nyumba ulikuwa unaishi zamani. Ukahama. Umehama lini?
Nimehama mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Mungu amekusaidia. Somo la leo lilikuwa la kwako.
Amina.
Mbingu zikufunike kwa mbawa zake, damu ya Yesu ikulinde, hautakufa utaishi.
Amen.
Amekufa yeye kwa jina la Yesu. Amen. Nenda relax.
Amen.